Mambo vipi mtazamaji wa Taarifa Africa TV, timu yako ya kazi kutoka kituo bora cha matangazo, nazungumzia Taarifa Africa TV. Leo tumepata wasaa wa kutembelea kituo cha kulelea watoto wenye ulemavu wa akili, ulemavu wa viungo hapa Mbezi ya Makabe jijini Dar es Salaam. Kuna changamoto nyingi sana tunahitaji kuzifahamu kutoka kwa viongozi ambao wanasimamia kituo hicho cha kulelea watoto wenye ulemavu. Hii hapa ni Taarifa Africa TV, kuwa na sisi ili tuweze kufahamu ni vitu gani vinavyoendelea kwenye kituo hichi cha kulelea watoto wenye ulemavu. Na programu zenu labda za hapa mmejipanga tu kwenye mzazi akimleta mtoto kuna nafasi ya kumleta asubuhi na kumfuata jioni, au akiletwa hapa makazi yake ni hapa hapa mpaka atakapokuwa sawa?
Wazazi wengi kwa kweli, kama nilivyoongea mwanzo, hawa watoto wenye changamoto ni ngumu kweli kuweza yaani wengi wana kipato cha chini na wengi unakuta wameachwa na waume zao. Hasa sasa wanawake ni wanawake wengi nao wanahangaika wao. Kwa hiyo nilichofanya, kulikuwa kuna vyumba vichache hapa, vyumba vyangu vinaweza vikabeba jumla ya watoto 20. Kwa hiyo nilivitumia kama vyumba vya kulala, watoto wanalala, wengi nilionao hapa wote wanalala. Kwa sasa hivi wako watoto 12. Kwa hiyo wanalala hapa hapa, lakini kama watapatikana ambao wana wazazi wao wana uwezo wa kuwasafirisha kutoka day, au kama ikapatikana tukapata usafiri, hata wale wa day tunaweza tukachukua kwamba anakuja asubuhi anarudishwa jioni.
Kuna mzazi sasa hivi anatutizama au mlezi au kuna baadhi pia ya angels wanatazama na wanajifunza pia kupitia exclusive hii kutoka Taarifa Africa TV. Wao walisubutu kufanya kama wewe lakini wakashindwa sababu ya zile changamoto za kukaa na watoto wenye ulemavu, lakini wewe umeweza, umewaza na umesubutu. Lakini nje ya kusubutu pia umetengeneza nafasi ya hawa kuwa ni moja ya kuisaidia taasisi yako hii au kituo hichi katika upande wa kutengeneza bidhaa ambazo zinatoka kituoni kwako. Mimi nataka uwaambie inakuwaje? Yaani kuna vitu mtu anatazama sasa hivi bado anajiuliza, nampeleka mwanangu kwenye hichi kituo, mwanangu mtaani kashasumbua sana, kaleta vurugu sana, leo nampeleka pale kweli, kesho na kesho kutwa atakuwa anatengeneza hichi kitu kweli? Au inawezekana wanazungumza kwa sababu wapo kwenye media na nini. Mimi nataka umhakikishie hichi kitu.
Yeah, uzuri kazi zetu bado zinaendelea. Kwa hiyo hata nyinyi wenyewe mtapita mtaona kazi wanazofanya. Wako kwenye mafunzo, lakini tuna aim kumaliza kutengeneza kitu. Kwa mfano mtoto ambaye anaambiwa atunge shanga, ni katika kumtengenezea utulivu. Anaenda, anaenda, anatunga zile shanga, mwisho wa siku anaambia malizia, tunapata cheni. Kunaambia mtoto wa kutengeneza mshumaa, tunatengeneza mishumaa ya mbu. Unamwambia afunge kamba. Kwa ni katika mazoezi ya vidole sasa, zile fine motor skills. Anafunga ule utambi, mnamfundisha, anachemsha ile wax, anamimina kwenye zile moldi. Baada ya muda unamwambia fungua moldi, anafungua, anachomoa mshumaa, shule imeenda. Tunachofanya sisi tu sasa, ambao sisi tunaofahamu kidogo na wale ambao ni walimu wataalamu wa hivyo vifaa, ni kukitengeneza sasa kikae shape ambayo kinaweza kikauzika sokoni. The same kwa sabuni. Unakuta tunavoanza, hatuwezi, usitegemee miujiza wazazi kwamba eti mtoto leo ataanza kesho anatoka. Wanafahamu wazazi wenye watoto wenye changamoto. Leo unaweza kusema huyu mtu kaanza mwanzo mpaka mwisho katengeneza, lakini kesho unakuja anakushangaa, yani kama mtu mgeni. Lakini tunachoanza, tunaanza na hatua moja, huwa hatuwachanganyi. Kwa mfano katika vile vipodozi kwenye sabuni, ni mtoto mmoja tu ambaye anaweza mpaka sasa hivi kwenye mpaka kuchanganya, lakini wengi wanaishia kupaki, kufanya packaging kwenye sabuni. Lakini akipaki zile sabuni, baadaye kiwanda kimekuwa kikubwa, ni ajira kwake. Mtoto atakuwa ameshakuwa mkubwa, hana haja tena ya kurudi nyumbani, anaweza au akamtafutiwa karibu, kwa sababu plani yangu mimi baadaye nina eneo kubwa, nije nijenge quarters, afu nijenge na hivyo viwanda darasa, kwamba mtoto anaajiriwa pale pale kiwandani, anaanza kama mwanafunzi, baadaye anapata ajira yake hapo hapo. Kama atakuwa ni mfunga maboksi, basi atafunga maboksi miaka yake yote. Gharama ile anayofanya, gharama ya kufunga maboksi, badala ingemwajiri mtu ambaye ni mwenye utimamu akafunga maboksi, anakuwa amefanya yeye. Tena na wakijua kitu kimoja wanakijua kwa bidii kabisa, yani kinakuwa ni kiko smart, hawakosei.
Umeelewa sasa mtazamaji wa Taarifa Africa TV? Labda ili mzazi aweze kumleta mwanaye hapa na kupata hizi huduma ambazo anazitoa, kwa sababu kikubwa hapa anapata elimu ya utambuzi, japo analetwa akiwa na tofauti tofauti za watoto wengine ambao wanazaliwa wako vizuri kiakili na kiafya.
Ni njia gani apite ili aweze kumleta mtoto hapa, au ni masharti gani ambayo yapo kwa sababu ya mzazi mwanae kupokelewa kwenye kituo hichi?
Masharti ya kwanza ni kwamba awe na taarifa ya daktari inaonyesha mtoto ana changamoto gani. Kuna watoto wengine unakuta sio ni changamoto ya udumavu au ukuaji wa ufahamu, unakuta ameishi kwenye mazingira ya kikatili mpaka mtoto ametengeneza tabia fulani. Kwa hiyo aje na ripoti ya daktari inaonyesha kwamba huyu mtoto ana changamoto gani, na kama unakuta asilimia kubwa wale watoto wenye kovu kwenye ubongo, ile cerebral palsy, wanakuwa na shida ya kifafa. Kwa hiyo inabidi waje na taarifa inayoelezea kwamba huwa anapata kuanguka nini na dawa anatumia za aina gani. Vile vile sisi huwa tuna daktari ambaye anakuja mara kwa mara kututembelea kituoni, lakini tunapenda sana ije ripoti ya daktari mwingine ili na sisi tupitie, ili daktari anavyokuja anaendelea pale alipoishia mwenzie. Sharti ya pili ni kwamba mtoto lazima aanzie miaka 10. Hatujalishi bado anajisaidia kwenye nguo, maanake wengi wanakuta wanajisaidia kwenye nguo kwa sababu kuna somo tunatoa, tunawafundisha mpaka wanaacha kujisaidia kwenye nguo. Kwa hiyo haijalishi anajisaidia kwenye nguo au hajisaidii, lakini kikubwa sana tunachofika hapa ni kuangalia hilo tatizo tunalipatia, na mpaka tutoe yale mapungufu alionayo ndio tunaanza hatua. Kwa unakuta kuna wazazi wanategemea vitu vikubwa sana, anataka labda anamleta mtoto anajisaidia kwenye nguo, anategemea mwanze kumpeleka kwenye mafunzo ya ufundi. Hapana, kitu cha kwanza tunaita pre-vocational, na asilimia kubwa watoto wote sasa hivi waliopo wako kwenye pre-vocational. Japo unaona kuna wengine wana uthubutu mpaka wanaanza vocational kabla ya pre. Kwa hiyo lazima tufanye kwanza, tumtoe kwenye hiyo occupational therapy, tufanye occupational therapy, tumtoe kwenye tabia zote zile ambazo zinafanya hata wenzie wamuogope. Mtu akiwa anajisaidia kwenye nguo, wenzie wote wanamkimbia.
Labda changamoto kubwa ambayo inawakabili sasa hivi ndani ya kituo hichi ni ipi?
Changamoto kubwa ni uhaba wa uendeshaji wa kituo. Inakuwa ngumu sana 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 kwenye malipo ya wafanyakazi. Na habari ya chakula na nini kidogo kituo kinaweza kikamudu. Changamoto ni kwamba kwenye malipo ya wafanyakazi na wazazi wengi wamekuwa hawatoi ule msaada kama walivyoahidi. Kwa hiyo inakuwa ngumu kweli mimi kufanya kazi kwenye mazingira hayo. Japo tunapambana na wanaelewa watoto wengi, vijana wengi wanaokuja hapa ni walimu, wengi ni walimu ambao kwa kweli wana maadili ya kielimu. Unavomwambia kuna hiki na hiki na hiki huwa wanaelewa, japo mimi kama binadamu nakuwa sina ile amani kwamba wanafanya kazi kwa kujituma kwa moyo sana, lakini malipo yanakuwa yanachelewa au wanakuta wamepita mwezi hawajapata. Kwa hiyo hiyo ndio kigumu sana tunapitia, tuna yani uhaba wa nani. Vingine ni vitendea kazi. Tunatumia vitendea kazi duni sana ambavyo tungepata vya kisasa zaidi tungeweza kufanya mambo makubwa zaidi.
Nina imani pia ujumbe huu unaweza ukafika sehemu salama na kwenye baadhi ya sekta za serikali wakakutana na hii, na tuna imani pia na mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Paul Makonda, sababu huwa ni anajitoa sana kujiweka mstari wa mbele kuhakikisha kwamba matatizo na sambamba yanayoikumba jamii anayatatua kwa wakati. Ili tunaloliweka mezani sio tatizo, tunaweka ni changamoto. Mama yetu amejaribu, amesubutu na ameweza, lakini ana changamoto kadhaa ambazo zinaikabili kwenye hichi kituo. Anayekutazama sasa hivi anahitaji kuleta chochote kile, anafikaje? Ambaye yuko Dar, ambaye yuko nje ya Dar, anahitaji kukusupport kwenye hichi ambacho umekianzisha na umefikia, kwa sababu una kodi, umepanga, lakini kuna vyakula, kuna vifaa na kuna maeneo mengine ya sekta ya elimu. Humu tuna walimu kuhakikisha watoto zetu wanaoletwa hapa wanakuwa sawa kiakili, kiafya na kiutendaji kazi. Wao wanakupataje kwanza?
Wanaweza kanipata labda kupitia namba ya simu ambayo ni 0776 55 40 88. 0776 55 40 88. Na jinsi ya kufika kituo kiko Mbezi ya Makabe, karibu na shule ya masista ya Sentian. Kituo maarufu kinaitwa Kwa Shine hapo. Wakishuka tu hapo Kwa Shine au kontena la pili, wataona kuna kanisa la Assemblies inaitwa kanisa la Neema, basi ukuta unaofuata ndio hapo napatikana.
Na wazazi ambao wanaendelea kujifungua watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali, wao bado wako na giza la kuhifadhi watoto wao kwenye vyumba, kwenye mijengo ambao wanaona huku fulani hawezi kumuona kwa sababu nikitoka naye nje ni aibu kwa taifa, bado wana akili hizo. Wewe unawaambiaje?
Mimi naongea na wazazi nakwambia kwamba wasiwafiche. Yaani hata kama mzazi ana mtoto hajafika miaka 10, mimi nawaruhusu waje watembelee, waje waone watoto wao wanavyofanya vitu vya ajabu. Na ndio hapo watakaposhangaa wanafanya vitu vingine kuliko watu wazima kabisa wenye akili zao timamu. Kwa hiyo wazazi wasiwafiche. Hata mimi ilinitokea siku za mwanzo nilikuwa naogopa sana, lakini kwa sababu nilikuwa niko maeneo ya mjini, nikawa napata exposure ya kutosha, nikaona kumbe sio tatizo tena, ni maumbile ambayo ukienda nayo yanaweza kajirekebisha. Na ndio maana hata mtoto wangu kwa umri wake na vitu anavyofanya vinakuwa ni vikubwa kuliko, sababu nilianza naye mapema. Kwa hiyo wasikate tamaa, ila waende sana kwenye vituo vya afya. Asijihukumu akajipa yeye mwenyewe hukumu nyumbani. Aende kituo cha afya, ampeleke mtoto akapimwe aonekane na tatizo gani. Kule vituo vya afya hao hao ndio wanakupa ushauri, huyu mfanyie kitu fulani, na wasikate tamaa. Vile vile hata wababa wasikimbie wamama waliojifungua watoto wenye changamoto. Sio kosa la mama wala sio kosa la baba, ni kosa la kimaumbile. Hamna mtu anayepiga goti akaomba tatizo kama hilo. Kwa hiyo wasiwakimbie jamani, wawasaidie, wakae nao pamoja. Mtoto akilelewa na wazazi wote wawili, unamuona kabisa hata huku maendeleo unaona anavyokwenda vizuri, na wanakuja kuwatembelea au pale nyumbani. Toa ushirikiano, tafuta watu wanaofahamu zaidi. Na vile vile watu wengine ambao ninasema ni jamii, msiwanyoshe vidole watu wenye watoto wenye ulemavu. Wana majina mabaya sana, wanasema sijui misukule, sijui mandondocha, sijui na nini. Ndio majina ambayo yanaumiza mpaka unakuta mzazi anamficha mtoto ndani. Kwa sababu mimi nimepata kuongea na wazazi wengi, kwa nini ulikuwa unamfungia ndani, hujamtoa nje? Anasema kwanza jamii inasema zile ni mikosi kuzaa mtoto wa hivyo. Sasa mimi naona nitamtupia wapi mtoto? Kwa hiyo namficha ndani. Kuna mtoto ambaye alikuja hapa alikuwa ameshafungiwa ndani zaidi ya miaka 9. Kwa hiyo alikuwa haelewi atajua linawakaje, ni wa ndani kwa ndani. Lakini kwa hiyo ni kwa sababu naye ukimuuliza mamake anakwambia ni hivyo, aibu mtaani, wananisema vibaya, amezali mtoto ndondocha, amefanya nini. Kwa hiyo tunaomba kabisa jamii isione kama ni kitu kibaya. Wale watoto ni watoto wazuri sana, wana upendo, wanahitaji kupendwa, wanahitaji faraja, wanahitaji kutunza, na wanachangia maendeleo makubwa sana kwenye uchumi pale watakapokuwa wamewezeshwa.
Labda tuwasaidie tu ambao wanatazama sasa hivi. Tatizo kubwa la mzazi kujifungua mtoto mwenye ulemavu, kwa sababu wengi wanaingiza imani za kishirikina kama ulivyozungumza hapo na kuitwa majina tofauti tofauti. Mimi nataka tuambie tatizo kubwa ambalo linaweza likasababisha pia mtu mzazi baada ya ndoa, baada ya kukutana na mtu wake akajifungua mtoto mlemavu, wakati kwenye familia zao zote mbili hakuna mlemavu.
Ziko vyanzo viko vingi sana. Labda nitasema tu vichache. Chanzo kingine inaweza ni tatizo la kijenetiki. Yaani ni kwamba kulikuwa sio, unaweza kukuta labda vizazi viwili vilikuwa vizazi viwili vilivyotangulia, yani babu, bibi hawakuwa na tatizo. Kumbe hata kile kizazi cha tatu ile tatizo lilikuwa linabebwa tu. Kwa hiyo mwishoni akaja kuzaliwa kizazi cha 4. Hilo ndio tatizo la kwanza, ni la kijenetiki. Tatizo la pili ni labda kwa mfano kama ugonjwa wa changamoto ya usonji. Kuna virus mmoja anaitwa rubella. Huwa anamshambulia sana mama mimba inapokuwa chini ya miezi 3. Kwa hiyo tunapenda wamama waende sana kwenye kliniki, ndio maana inasisitizwa ukiwa mjamzito tu ukijigundua tu mwezi ule ule mmoja nenda kliniki. Uchome ile kinga umpinge, kwa sababu wale virus wale virusi vikishambulia mtoto vinasababisha ukuaji finyu wa mishipa ya fahamu ya mtoto. Matokeo anaweza kazaliwa ndio anaua usonji.
Bana, umeelewa sasa. Hii hapa ni Taarifa Africa TV. Tuna mengi sana kuzungumza na dada yetu, mama yetu, lakini acha tuishie hapa. Cha kufanya endelea kutazama Taarifa Africa TV. Kuna season 2 inafuata juu ya hili ambalo unaendelea kulitazama kupitia Taarifa Africa TV. Mimi naitwa Modizo, behind the camera yuko Mzee Che.